Mwaliko nilijua nitakuja hapa nitakuta mambo, lakini sikutegemea kuyakuta mambo makubwa kama hayo niliyoona leo. Na nitakwambia kitu kimoja, sisi kituo tunacho, serikali imejitolea, imekijenga, imeweka wataalamu, wamekusanya kila kitu katika ukombozi wa Afrika. Sisi hawa ndugu zetu Mozambiki, Namibia, Afrika Kusini, siku watakapokuja hapa vijana wao wakakuta historia yao ya ukombozi iko hapa, ndio watakapojua umuhimu wa Mwalimu Nyerere katika ukombozi wa Afrika. Kwa kweli mimi nawapongeza sana, naipongeza kwanza serikali, nawapongeza watendaji naokuta hapa na jinsi walivyoweza kukusanya hivi vitu. Wallahi, kazi waliofanya ni kubwa sana, wanastahili pongezi kubwa. Nashukuru kwa mimi leo, na naamini kuna watu wengi hawajui hapa pana nini. Tuna wajibu mkubwa kuambia wapite hapa wanahistoria, watizame mchango wa Tanzania katika ukombozi wa Afrika pamoja na mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimeshtushwa nilipoonyeshwa orodha ya Watanzania waliopigana mstari wa mbele kupambana na wale waliokuwa wanaikandamiza Afrika Kusini. Jina baada ya jina, jina baada ya jina, jina baada ya jina. Nimetizama ile, mwili wangu ulikuwa unanisisimka, na nikaambiwa kwa mwalimu alisema itabidi sisi tufe kidogo ili wenzetu wapate kuwa huru. Asante sana.